CECOT, gereza kubwa kupita yote katika Latin America. Kilomita 3 kabla ya kufika kwenye gereza hili unakutana na kituo cha kwanza cha ukaguzi, na kilomita 2 kabla ya kufika kwenye gereza hakuna tena mtandao, hivyo hakuna uwezekano wa mawasiliano ya simu. Kuingia hapa unakabidhisha kila kitu chako, unasachiwa kila kitu hadi soksi. Ukaguzi huo ni kwa watu wa kawaida kama watangazaji na kadhalika. Lakini ikija kwenye swala la hawa wafungwa, kabla hawajaingizwa ndani, wanapitishwa kwenye mashine ambayo inafanya skani ya mwili mzima na kuonyesha kama kuna kitu chochote ndani ya mhalifu. Gereza hili lina seli 32 ambazo kila seli ina uwezo wa kuingiza watu 80 hadi 100, na humu ndani wanalala bila godoro. Ukishaingia kwenye hiki chumba ni hakuna tena kutoka mpaka utakapomaliza kifungo chako. Hii inamaanisha shughuli zako zote unamalizia hapo hapo ndani, kuanzia kuoga, kula hadi kujisaidia. Na hapa tunaongelea wafungwa wenye vifungo vya kuanzia miaka 20 hadi miaka 1000. Ndiyo, sijakosea kusema kuna wafungwa ambao kulingana na makosa waliofanya wamehukumiwa adhabu ya kifungo cha hadi miaka 1000. Kitu kingine kwenye gereza hili ni taa hazizimwi muda wote, usiku na mchana panafanana, hali ambayo itakufanya usielewe ni muda gani. Namna pekee unaweza kujua muda ni kupitia ratiba za waangalizi. Kuna muuguzi anayepita kila asubuhi kutoa dawa kwa wale wote wenye matatizo ya kiafya. Ukishaingia humo ndani hautoki, hata kama kesi yako bado inasikilizwa. Taarifa za kuongezewa kifungo zote utazisikiliza ukiwa humo ndani. Mfungwa akishutumiwa kufanya kosa jipya akiwa humo ndani, kesi itasikilizwa humo humo ndani na hukumu pia itamalizikia humo humo ndani. Utaingizwa kwenye chumba kujulishwa makosa yako, na baada ya hapo utaingia kwenye chumba hiki kingine na washtaki wako watakuwa kwenye chumba cha pili kwa ajili ya kukutambua na kukushuhudia kama kweli wewe ndiye mhusika. Kama unavyoona hapa, unajiona mwenyewe, na kwa upande wa pili wao wanakuona. Na hichi hapa ni chumba ambacho mshtakiwa anaweza kuongea na wakili wake, na kama kuna hukumu mpya pia mfungwa anapokea akiwa hapa kupitia video. Nje wameweka huu mwaram ili kusikika kwa kila hatua mtu anayopiga. Kuna huu mnara ambao mtu akikaa hapa anaweza kutazama karibia eneo lote. Ukuta hapa ni mita 9 kwenda juu, ukifuatiwa na mita 3 za uzio wa umeme. Juu kwa ndani kuna walinzi wanakaa na kuwatazama wafungwa moja kwa moja. Ndani wafungwa wanapewa taulo, t-shirt na shuka. Hakuna godoro wala blanketi. Wengine hutumia taulo kama kitu cha kutandika ili alalie na t-shirt kama kitu cha kujifunikia macho ili kuzuia mwanga wakati wa kulala. Mara moja kwa siku wafungwa hutolewa nje ya seli zao ili waweze kufanya mazoezi. Wanatolewa kwa makundi ya watu watano watano au 10 na wanafungwa pingu. Baada ya kutolewa ndani, wanafunguliwa hizo pingu ili waweze kufanya mazoezi, lakini wanakuwa wanazungukwa na walinzi ili endapo wataanzisha ghasia yoyote waweze kushughulikiwa. Maaskari na walinzi wote hapa wamefunika nyuso zao ili kuepusha kujulikana. Hii ni ulinzi kwa wenyewe na kwa familia zao. Wengi hapa ni kutoka makundi mawili, yaani Mara Salvatrucha and MS-13 na Barrio 18th, the 18th Street, ambao hawa ni maadui wa kihistoria. Lakini kwenye jela hii wamewekwa pamoja kuonyesha kwamba vikundi vyao havipo tena, hivyo hakuna tena haja ya kuwatenga ili kuzuia kupigana. Humu ndani wanalazimika kupatana. Orodha ya makosa waliofanya hawa watu ambayo ni ngumu kuisikiliza. Baadhi ni makosa kama ubakaji, mauaji, utekaji nyara na vitu vingine ambavyo sio vya kibinadamu kabisa. Ni rahisi kuwaonea huruma wafungwa hawa kabla hujasikia makosa walioyafanya. Kabla ya Bukele, makundi haya mawili ndiyo yalikuwa yanatawala. Hapa ni sehemu ambayo mfungwa akifanya kosa la ukiukaji anapelekwa, ambapo akiwa hapa atalala kabisa kwenye slabu ya saruji, choo na maji yake kama unavyoona hapa. Ni chumba chenye giza tupu. Mwanga pekee utakaokuwa nao ni kutoka kwenye tobo moja lililopo juu na hapana sauti yoyote. Chakula kinapitishwa hapa. Mwanga pekee unaoona hapa ni mwanga wa kamera. Endapo kamera ikizimwa, basi chumba hiki ni giza tupu, na muda ambao wa mfungwa atakaa humo ndani inategemea na ukubwa wa kosa lake. Chakula hapa wanapewa mara tatu: asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi wanapewa hivi tortillas mbili na maharage. Tortillas ni aina ya chapati za Kimexico zinazotengenezwa na unga wa mahindi. Mchana wameweza kupewa tambi au wali. Nyama ya aina yoyote hapa hakuna. Kila sahani ya chakula inapita kwenye mzani, inatakiwa ina uzito wa paundi 1 ambao ni sawa na gramu 453. Ili upate picha vizuri ni sawa na nusu kilo iliyopungua. Hawa wanaopaki chakula hapa nao ni wafungwa, lakini makosa madogo madogo.
Na sio wafungwa kutokea gereza hili. Hawa pia wapo chini ya uangalizi na hii ni sehemu ya kifungo chao kuhudumia jamii. Kama nilivyokujulisha hapo juu, hawa kwenye sero zao kabisa. Hata wakati wa kula, chakula kinaletwa na kuachwa hapa nje, wenyewe wanakichukua. Hapa hakuna kuibiana chakula, maana walinzi wanalinda kutokea juu, wanalisimamia ila na wanahakikisha kila mmoja anakula. Na baada ya kula, ni kazi yao kuosha vyombo na kuviuta nje vikiwa safi tayari kwa kuja kuchukuliwa. Kiongozi wa gereza hili ana kitabu maalum chenye tafsiri za alama za hawa wafuasi wa hivi vikundi, na mpaka sasa bado wanaendelea kuongeza maana mpya wanazozipata. Yote ni kuhakikisha wanajua ishara za hawa wafungwa ili kuweza kutambua pindi wanapowasiliana. Luisito anafanya mahojiano na mfungwa mmoja ambaye ameshakaa jela muda mrefu na bado ana miaka mingi mbele. Alimuuliza yupo ndani kwa kosa gani? Mfungwa akajibu kwa makosa mengi kama mauaji, kuteka nyara, kunyima watu uhuru na kadhalika. Akamuuliza ameshaua watu wangapi? Mfungwa akajibu hakumbuki. Akamuuliza ameshakaa jela miaka mingapi? Mfungwa akajibu ameingia toka akiwa na miaka 21 na sasa ana miaka 47, na maana yupo ndani kwa miaka 26. Na unaweza kupata picha ameanza uhalifu akiwa mdogo kiasi gani, kama mtu wa miaka 21 ameshafanya makosa mengi ya jinai mpaka hakumbuki idadi. Akamuuliza tena amebakiza muda gani ili kutoka? Mfungwa akajibu Mungu atakaporuhusu. Na mwishowe mfungwa huyo alitoa ushauri akionya na kusisitiza watu kutokujihusisha kabisa na vikundi vya kihalifu au dhambi za aina yoyote, kwa sababu malipo yake yapo, hata kama utailiwa mbingu na dunia, jua huo ni uongo wa shetani. Ndani ya jela ya CECOT, Bukele amewaonyesha wafungwa hawa kwamba hakuna tena maana ya makundi kwa kuwaweka wote kwa pamoja. Hakuna tena kutofautishwa kwa makundi yao. Alienda mbali zaidi kutoa oda ya kuvunja nembo na viashiria vya wafuasi wa haya makundi kwenye makaburi. Wamefanya hivi ili kuondoa mikusanyiko yoyote kwenye haya makaburi kwa wafuasi watakaokuwa wamesalia nje. Hadi sasa msako bado unaendelea mitaani, barabarani, kwenye magari, kila linaloingia na kila linalotoka, na hadi majumbani. Na msako huu unafanywa kwenye makazi ya watu pia, kwa sababu hawa wafuasi wa haya makundi walikuwa na tabia ya kuwaua wananchi endapo watakataa kutoa ushirikiano pindi wanapohitaji hifadhi. Na kila mtu mwenye tattoo barabarani atakayekutwa lazima aelezee maana ya hiyo tattoo.